Akili kubwa na Kurumba Lebabas.
Mheshimiwa Bananga, kwanza watu wangependa kufahamu wewe ni mwanasiasa wa namna gani, kwa sababu haukuwa kiongozi wa chama, lakini ulipokelewa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alipokuja jijini Arusha, kwa maana ya mkoa wa Arusha kwenye ziara. Haijazoeleka mtu wa kawaida ambaye hana cheo chochote kupokelewa kwa heshima hiyo. Hebu waeleze watu historia yako ni ipi, ni mtu wa namna gani hadi ukapata heshima ile?
No, swala la kwamba ni mtu aina gani kupata heshima ile, mimi ninachoamini tu mbele yangu kuna Mungu. Na ni hilo, mbele yangu kuna Mungu ndio jambo ambalo naweza nikasema, kwa sababu ni wengi wamehama, lakini sio wengi wamepata bahati ya kupokelewa na Mheshimiwa Rais tena with the huge appreciation. Kwa hiyo mimi mbele yangu kuna Mungu.
Historia yako ya kisiasa ikoje?
Ni kubwa. Nina miaka 23 kwenye siasa. Nimefanya siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia 1998 mpaka 2012. Nimekuwa CHADEMA kwa miaka 9, kuanzia 2012 mpaka 2021 niliporejea tena Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi mbalimbali. Lakini nimewahi kuwa kama mnafahamu diwani na mwenyekiti wa mpango miji kwa miaka 3, diwani kwa miaka 6 na nusu. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Arusha, mjumbe wa baraza la mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na nafasi kadha wa kadhaa.
Wakati una CV hiyo, kuna wakati watu wanasema uliwahi kuwa wakati uko CHADEMA uliwahi kuwa mkubwa kuliko chama kwa Arusha. Yaani Bananga ilifikia hatua wewe ukawa ni wewe na Lema mkawa wakubwa kuliko chama, hasa wewe Lema title yake ya ubunge huenda ilimwezesha. Wewe ulikuwa na title kubwa kwa wananchi kuliko chama, hiyo ilichagizwa na nini?
Hapana, sikuwahi kuwa mkubwa kuliko chama hata siku moja, kwa sababu bahati nzuri kwa wasiofahamu, mimi sikuwahi kuchaguliwa nafasi ya kiuongozi ya chama. Ni moyo wangu tu wa kujitolea na kufanya kazi ndio ambao watu walidhani nina cheo kikubwa sana CHADEMA. Cheo ambacho niliwahi kuwa nacho CHADEMA ni udiwani tu. Mengine yote nilikuwa nikijiongeza kwa sababu nilikuwa na dhamira ya dhati ya kuonyesha kile ambacho ninacho kwenye jamii na chama changu. Kwa hiyo sijawahi kuwa mkubwa kuliko chama. CHADEMA ni chama ambacho narudia na nitasema kila siku na kiheshimu sana. Kimenifanya nimekuwa huyu niliye leo. Wakati wananipokea 2012 walinionyesha mlango wa kufanya kazi. Imefika mahali baada ya miaka 9 nimejiona nahitaji kupata changamoto mpya. Kwa hiyo ninaondoka nikiwashukuru na niwaombe radhi wale wote ambao wameumizwa kwa namna moja ama nyingine kwa kuondoka kwangu. Lazima wakubaliane kwamba ninahitaji changamoto mpya. Hilo ndio jambo kubwa zaidi. Nimekuwa mtumishi kwao kwa muda wa kutosha kabisa, nimefanya vile ambavyo niliweza kufanya. Kama kuna ambacho sikuweza kufanya, waelewe tu basi, kwa sababu ilishafika mwisho wa uwezo wangu nikiwa ndani ya chama hicho. Kwa hiyo hakuna swala la kumkebehi mtu. Wale wanaozungumza maneno ambayo hayafurahishi pia mimi nasema nayaona, lakini nimechagua kupuuza kwa sababu akili zangu zimeangalia kwenda kufanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuonyesha ubora ambao nadhani tutasaidiana na wenzangu kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kumsaidia Mheshimiwa Rais pale ambapo tunadhani tunaweza kutoa mchango wetu kwenye ujenzi wa Tanzania endelevu.
Katika komenti nyingi watu wengi wanakuita msaliti, lakini wanasema kuanzia zamani walikuwa hawakuamini. Hilo unalitafsiri vipi wewe?
Sijawahi kushangaa hilo jambo kwa sababu kuna watu tu walikuwa wakidhani hivyo tangu awali, lakini wanatakiwa wajiulize, katika madiwani wachache tuliomaliza safari salama nilikuwepo. Wakati wengi waliishiwa nguvu katikati, mimi nilikuwepo, na bado baada ya kumaliza udiwani nimekaa mwaka mzima nipo. Sasa nimeamua kuondoka kwa sababu kubwa moja. Utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mwenda wazimu tu atautilia mashaka. Lakini kwa watu ambao tunaona, tunaangalia Tanzania katika jicho la tatu, unaona mahali tunakwenda. Ili nchi iende, kuna mambo mengi yanatakiwa yaonekane. Tazama mfumo wa ufanyaji wa biashara. Leo hii unakwenda TRA, mnakuwa na muda wa kujadiliana namna ya ulipaji wa kodi na sio kufungiana biashara. Angalau fursa zinaongezeka. Mimi nimemaliza udiwani, nafanya biashara zangu, unaona ambavyo mfumo wa biashara unaanza kurudi katika kasi yake. Tunaona masikilizano na mashauriano yamekuwa ni mengi. Tunaona miradi mikubwa mingi bado inaendelea kutekelezwa, pamoja na kwamba muasisi wake pia ameondoka, lakini bado mambo yanakwenda. Una nini? Unataka kuwa na nongo gani kuendelea kubishana na yule anayefanya kazi? Kubwa ni kwamba tuungane naye, Tumsaidie, kwa sababu unapomsaidia rais kujenga nchi, unajisaidia na wewe kama mwananchi kuishi mahali ambapo ni pazuri zaidi.
Na maswali matatu ya mwisho. La kwanza, wewe ulizunguka na Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu huu. Komenti yake katika hili ilikuwaje? Mlijadili kabla hujarudi CCM au alipoona, yani mna ukaribu huo ambao lazima aseme chochote, alikwambia nini baada ya hii?
Bado hajazungumza lolote. Na mimi mjadala huu wa kurudi CCM, kuomba kurudi, maana narudia nasema wakati nilipotakiwa kurudi CCM sikukubali, na wengi wanafahamu kwa ahadi nyingi nyingi tu, utarudi kuwa diwani, utarudi kuwa vitu gani, utakuwa kitu fulani, hapana. Lakini safari hii nimeomba kurudi mwenyewe. Kwa wakati nafikiria kuomba kurudi mwenyewe, nilishauriana tu mimi na familia yangu, nikimaanisha mama yangu, ndugu zangu, watoto wangu na mke wangu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lilikuwa ni la kwangu, sijajadiliana na mtu mwingine yote, na ndio maana ilikuwa surprise, na ndio maana ukuona hata iliwahi kuvuja kwamba Bananga atarudi siku ile, kwa sababu ilikuwa ni jambo letu kama familia, tumeamua liwe hivyo. Sijazungumza na kiongozi yote wa CHADEMA, so far viongozi wakubwa, lakini bado naendelea kuwaheshimu. Kama tutapata muda kuzungumza, tutazungumza, kwa sababu sisi ni Watanzania na hatuwezi kugombea vitu wakati tunajenga nyumba moja. Tutazungumza nao kama Watanzania wenzangu, kama rafiki zangu, kama watu ambao wamenisaidia kufikia malengo ambayo nilikuwa nikiyatazama.
Wakati unazungumza na familia, mke wako ni miongoni mwa wabunge viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walioko bungeni. Wewe unamwambia unatoka unaenda CCM, haikuleta ukakasi kwake?
Haiwezi kuleta kwa sababu kila mmoja ana utaratibu wake, kila mmoja ana career yake. Tulikutana tukiwa wanasiasa na kila mmoja anaishi maisha yake ya kisiasa. Na ndio maana ilinaniumiza kidogo kwa sababu watu wengi wananihukumu sana CHADEMA kwa sababu ya swala la mke wangu. Wanasahau yeye ni full package politician na mimi ni full package politician. Na that's why mimi nimehama, yeye bado yuko huko. Kwa hiyo kila mmoja ana maamuzi yake. Kila mtu ana maamuzi yake. Kwa hiyo mimi niliona wakati muafaka. Ule wakati Mungu ameusema kwangu kurudi CCM ulikuwa ni juzi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni vitu vingine ni tusioneane. Tusioneane, lakini uelewe tu kwamba nimeamua kutafuta changamoto mpya.
Urafiki wako na baadhi ya wanasiasa wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Comrade Babati Msando, Alasi Mongella, kama alivyosema alikuwa mnawasiliana kwa message, hiyo haijakuwa sehemu ya wewe kuwafuata kwa maana walikushawishi?
Ilikuwa tabu kidogo. Kwa maana kunishawishi? Hapana, hakuna aliyenishawishi kwa sababu mimi narudia kusema, mimi nina akili zangu na kama ninavyosema huwa ninatembea nazo. Lakini sijawahi kuacha kuwa na urafiki na mtu yote kwa sababu ya itikadi. Tumeendelea kuwa wale wale, nimeendelea kuwasupport wakifanya mazuri, nimeendelea kuwashauri wanapohitaji niwashauri. Mimi na Mongella watu wafahamu, tumeanza tangu chipukizi ya Umoja wa Vijana mwaka 95. Kuna mtu haelewi mimi na Mongella tumejuana 95 tukiwa ni vijana wadogo wale chipukizi. Uchaguzi wa kwanza wa Mheshimiwa Nchimbi akigombea 98 tuko pamoja tunahangaika. 2003 tunamsaidia Nchimbi tena tuko pamoja akiwa campaign manager. Mimi na Albert ni tangu hivyo. Kwa hiyo mimi kama unavyosema sijawahi kutengana na mtu kwa sababu ya itikadi.
Unaiona CHADEMA wapi baada ya miaka kuelekea uchaguzi mkuu wa 25? CHADEMA unaiona wapi chama chako cha zamani ulichotoka?
Na mimi nadhani wajiangalie wenyewe na kujitathmini, lakini nawaombea heri kwa sababu mimi kama Simba siwezi kuiombea Yanga ife kwa sababu utacheza na nani. Natamani CHADEMA irudishe nguvu yake. Natamani angalau tuwe na ile msisimko wa siasa za majibizano na hoja na mambo kama hayo.
Wanafeli wapi sasa hivi?
Of course warudi wajitathmini. Wajirudi wajitathmini, waone mahali wanaangukia ni wapi, kwa sababu kiwango cha watu wanaoondoka ndani ya chama ama kiwango cha watu ambao wamepoteza imani kwenye chama kwa maana wameamua kupumzika ni kingi. Lazima kuna jambo lazima litizamwe. Lakini bado pia niwaombee changamoto wanazozipitia kama chama, hasa zinazomkuta mwenyekiti wao, naombea Mungu ziishe ili warudi kubaki kuwa taasisi imara ambayo itatufanya sisi wana CCM tujione kama CHADEMA ni kioo cha sisi kujitazama kuelekea kwenye kuleta maendeleo katika taifa letu.
Mwisho kabisa, kuna maoni mengi mtandaoni na maswali mengi na komenti nyingi ambazo ziliandikwa juu yako. Naomba uzijibu kwa ujumla kwa zile ambazo unahisi zina umuhimu wa wewe kutoa ufafanuzi kwa wale ambao wanafahamu au hawafahamu, ili labda wapunguze hicho ambacho wanakitoa maoni juu yako.
Waingereza wanasema let the music play, let the people dance.
Basi,
Asante sana. Huyu ndiye Mheshimiwa Bananga kwa maana ya diwani mstaafu kata Sombetini, ambaye umaarufu wake mkubwa kwa kiasi kikubwa ameupata yeye binafsi, japo alikuwa CHADEMA, lakini ana hiyo, kuna watu wana nyota zao bana. Huyu ni miongoni mwao kwenye akili kubwa nilikopo naye, ambaye ameweza kuweka baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wangependa kuvifahamu hapa hadharani, na mwisho wa mahojiano yetu yakawa hivyo. Mimi naitwa mwandishi msomi Koromba Rascal Babas. Kwa heri.